Kanisa na waliokuja kuomboleza kifo cha mume wangu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sina hata mengi, juu mengi yamesemwa. Na mimi nilikuja huku 2023 January. Na mpaka penye Mike alipotea hata tu kofi hajai nichapa. So kuna rumors watu walikuwa wanasema labda mimi nimekosana na Mike. Alikuwa ananiita babe, mimi nilikuwa namuita bebe. Sasa hiyo maneno mengine mnaongea sijui nini nini, sijui imetokea wapi. Na Mike venye amelala hivyo, ye mwenyewe ndiye anajua kifo chake. Kwa upande wake nimemaliza hivyo. Kuna watu wamenifuata kutoka nyumbani, lakini hawataongea. Mahali baba ako na mama wasimame, na watu wamenifuata wote, wenye wamewapata wote wasimame tu wapunge mkono. Baba na mama penye mko msimame, msimame tu wote. Kuna mabro pia, asanteni. Kuna brother yangu amekuwa hapa lakini sijui ameendaje. Hata kama kuna kitu anaweza ongezea, mimi sina ya kuongea, ameniishia.
Anasema hana kitu ya kuongea. Mimi vile tumekuja hapa, sisi wote ni masista zake, na vile mnapoona tumekuja kusaidia sista yetu kumkaza mkono. Imbara nendemera neno manomangangala omushitsetse ebuleka lano wa mama ni yakhasiyanje. Lano ndenya khubora abashitsetse bashanje khumenye nende omwana efu nomulembe, sikhutsitsanga inaye tawe, khumulekhanga mumakhono kenyu khumenye inaye, khubera abashitsetse nabandu bali bakaribishinja abandu khandi abandu balitsanga nabandu, sikali kario? Endusi musiani wefu alomalomano ngala abasatsa 10, sikali kario? Mbara muwulire ngala abolere. Lano ngala abolere khandi fwesi khwenya khwitsa khunyole mwana efu nali mumakhono kenyekhane. Nikonyene sa kendi nako khumera ni Beatrice.
Kanisa, viongozi walioko, habari ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Dennis Samuel, dadangu mwenye amefiwa alipata mara mbili. Naweza sema tu ya kwamba upendo ambao mlikuwa nao na yeye usipungue kwa sababu hamuoni kijana yenu. Tembee naye pamoja. Katika umri huu inakuwa vigumu sana kustahimili, lakini wacha Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nami na nyinyi. Najua walikuwa wameita, nilikuwa huko, nilisafiri usiku, sasa hata ndio nimefika tu kwa hii shughuli. Haya, tumbarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Linda. Tunaweza sema tulimwambia dada yetu angali mdogo, mbarikiwe.
Asante. Katika hiyo hali, wacha nimlete mama, tunaomba baada amesahau. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Amen. Nimerudi kwa kiwanja tena. Kuna kitu ambayo nilikuwa nimesahau. Mike hakuwa mtoto. Mike ameniwacha na watoto wawili. First born ndio huyu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Patrick Davison, mchungaji wa Mike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia kanisa tumepoteza, na Mike amekuwa mtu mzuri.
Katika mambo na kanisa, wakati ninapanga kitu nikimuhusisha, huwa kinaenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu wa kujitolea kuhakikisha ya kwamba kile kitu ambacho tumepanga kanisani